Lakini pia waadhim fi nnasi bilhajj, ita watu waje hija, ita watu ewe Ibrahimu waje hija. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akimkoti Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Allah baada ya kumwambia Ibrahim waadhim fi nnasi bilhajj, ita watu waje hija, Ibrahim wasema vipi sauti yangu, kaifa unadihim wa kaifa uballighuhum sauti, vipi nitawaita watu kutoka katika kila pembe za dunia ilhali sauti yangu ni ndogo, hawawezi kufikia sauti hiyo, haiwezi kuwafikia. Allah anawaambia nadihim wa alaina albalagh, wewe waite na sisi ndio tuwafikishia sauti yako. Ibrahimu alayhi salam akawaita watu. Allah anamwambia adhim fi nnasi bilhajj yatuka rijalan, watakujia watu, yani kwamba watakuja watu wakiwa watembea kwa miguu, vile vile wa ala kulli dhamirin, wengine wakiwa vile vile katika wanyama, yatina min kulli fajjin amiq, wanakujia kila kipembe cha dunia. Hawa watakuja kutoka mashariki, hawa magharibi, hawa kaskazini, hawa kusini, kila mmoja aja. Na huu ni mwitikio leo wa ibada ya hija kizamani, mamia na alaf almuslimin ambao kwamba waitikia ibada ya hija toka Ibrahimu alipowaita watu, Allah jalla jalalu akaitikia mwito wake, na ilikuwa ni sababu ya dua ambayo tuliiona tulipoona safari ya Ibrahim, safari ya kizazi cha Ibrahim katika ibada ya hija. Allah aliposema akimnukuru Nabiyullah Ibrahim, Ibrahim akisema katika surati Ibrahim, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram, ewe Mola wangu, mimi naweka kizazi changu hiki katika bonde ambalo kwamba halina mimea katika nyumba yako takatifu. Rabbana liyuqimu ssalah, ewe Mola wangu, jalia kizazi changu hiki kiwe ni chenye kusimamisha sala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na vile vile jalia nyoyo za watu ziwe zikielekea kwao. Leo hii hakuna Muislamu, ma min muslimin illa wayatamanna aldhihab ila alkaaba. Kila Muislamu leo yatamani kwenda katika Alkaaba, anatamani kwenda kuizuru Alkaaba, bali kullu almuslimin, Waislamu wote leo ibada zetu za sala tafanya tukielekea katika Alkaaba. Falidhalika Allah jalla jalaluhu akaitikia mwito wa Nabiyullah Ibrahim aliposema, waadhin fi nnasi bilhijji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, wanakujia kila kipembe cha dunia. Allah tabaraka wa taala anasema liyashhadu manafia lahum.